Rada, rada bro. Ni
Huyo dem sijui nimefanyika. Hapo nimekaa nimempata kama amelala chini, sielewi.
ah.
Sielewi bro.
Amelala chini na tulimkataza kufuata fuata watu.
Amelala chini. Twende tumwangalie before sema tumemuua.
Hebu twende, hebu twende, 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 twende. Hakuna wapi bana? Nionyeshe.
Enda.
Hakuna wapi?
So hello hello guys, ni Salim hapa. Salim the Ribbon kama kawaida vile mnanijua. So leo niko na mgeni mtarajiwa.
Kuna mgeni hapa.
Inakuwaje ndugu yangu bana? Long time bana.
Ma.
Hujasalimia watu.
Hebu acha kwanza niwasalimie.
Hebu salimia watu bana. Naona pia hey, una tu unaendelea kutupo.
So hello guys, ni Vini. Kama vile mnanijua. Nilikuwa nimepotea kiasi, nilikuwa nimerudi Ocha. Kuna kitu ilikuwa inaendelea Ocha na nilikuwa msick kiasi pia. Lakini nimesha recover. Sasa inaendelea poa, I'm doing good in Christ, I'm doing well in Christ. Yeah, ni hivyo tu.
Oh, umesema you are doing good in Christ.
Ndio. You must shine.
Ushago iko aje? How's your mom? How is everything ndugu yangu?
Kila kitu iko fine.
Aha.
Mama ako fiti saa hizi. Yaani kila kitu iko tu fiti, nashukuru God.
God siku zote manze. Last time ukiniacha nilikuwa na subs so 8. Sasa guess what?
What?
Mungu bana ametenda bana. Huyu ametenda muujiza bana.
Uko ngapi?
Nakaribia 1.1 ndugu yangu bana. Mungu ni nani?
Okay.
Ah.
Yeah. Unaendelea, unaendelea.
Mungu ni nani? Nakwambia hii injili lazima ifikie watu wengi.
By the way, if you are new in our channel, Salim Reality Show, like, share, comment and subscribe hapo chini.
Salim Reality Show.
Tuambie kitu yote na kusumbua. Just tell us, comment hapo chini kama kuna place tumemess, kama unahitajika usaidizi kiasi, wewe tuambie and we will always be there for you. Sawa? So like, share, comment and subscribe. Yeah, ni hivyo.
So you are honestly alikuwa amenipigia simu anasema kuna vitu anafai kuniambia, kuniambia vitu mingi mingi, unaona? So nikasema acha nitoke kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba nikamtafuta simu yake pia. Ndugu yangu nunua simu bana. Simu yako inazima zima na kupigia mteja wa nambari uliopiga hapatikani this year, pengine next year.
Baada hata hii nimeomba, hii si yangu.
Mteja wa nambari uliopiga hapatikani this year, jaribu next year.
Hii nimeomba.
Nashangaa kuna watu wa Safaricom wameamuaje. Lakini all shall be well.
Nitapata tu simu fiti. Don't worry.
Sasa unasema je ndugu yangu bana? Umenipigia simu mara mingi inazima. Hiyo uliomba?
Hii niliomba tu, naomba.
Manze, lakini tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kushukuru Mungu. Juu bila Mungu ni yani sasa hii nakwambia Mungu amenijaza Roho Mtakatifu. Unaona vile my face is shining.
Man, si ndio naona.
Unaona?
Nakucheki, nimeku cheki cheki hivyo tangu asubuhi na shanga kwani jamaa alienda face scrubbing.
Umenicheck.
Kumbe jamaa man ni hivyo, si unaona sasa ukitulia kwa God, God anakuweka fine.
Huyu ni cameraman vile sasa yako anakaa mtu 10 years old.
Ana glit
Kitambo alikuwa anakaa 50 years old man bana.
cameraman. Ni hivyo mtu yangu.
He's shining. Look at the smile.
Nacheki, nacheki.
Cameraman. So ndugu Vincent manze, tunashukuru God umekuja hapa hivi manze. It's been long. Imekuwa long tangu ile siku kuokolewa. Unajua kwanza mtume alisema ngofai kuonekana kwa kamera. So ndio juzi nikamwongelesha akasema unafaa kuonekana saa hii, it's kind of safe.
Oh.
Siku ulikuwa umekidnapiwa Pemba, alikuwa unajielewa.
Man, sielewi.
Kijana una nguvu.
Tena shanga nilifikaje huko.
But we thank God. We thank God for the good thing he's doing, for the protection, for the gift of life. Na naomba Mungu siku moja. Siku moja Mungu, God we worship. Na Mungu anasaidia watu wengi.
Watu wengi sana. Yeye husaidia. He's always there for everyone.
Mungu for everybody. Na mimi nasema kitu moja. In heaven there's no dustbin of prayers. God answer every and single prayers.
And single.
See, and single and every nasema and every single prayers.
Every single prayer. Unasema ni single prayer.
Si single bado ina make sense.
Sawa sawa.
So Mungu ana nini, ana answer every single and single and every single prayers. Ni every na ni single. So ni every single prayers na Mungu anatenda manzee. Unaona? So it's been a long journey, Mungu amesaidia watu wengi, including you, umeokolewa, and we thank the Most High God for the gift of life he is giving us. Unaona? We are really grateful. Yeah. Tuendelee kumtukuza. So manza, uambie watu bana, how is it going? How is life? How is life taking you? How have you been? Na hujaambia tu kwanza story ya shule. You must go to school, my fellow friend.
Usiworry bro, kwanza shule ni kesho. Lakini itabidi tu tumesoma.
Ambia wasee unafaa kurudi hadi shule kiasi.
Lazima tusome.
Hadi kama msee za kwa nini kamia ama ka 20. Ndugu yangu, it will not be bad.
By the way,
Ndugu yangu, hey!
kuna wasee wameni help sana. Unajua sikuwa na school fees but sahii nimepata. At least yenye itani maintain tu hii term iishe.
Uko na pocket money?
Pocket money si sasa mimi nimepata tu school fees. Si haina, si lazima pocket money, lakini nimepata tu school fees.
Are you sure you'll survive in school without pocket money? But yeah, just go and try, my fellow friend.
I'll have to try.
Go and try.
I'll have to try.
Go and try.
So guys, nataka msikize hii kitu nataka kuambia hapa. Kwa Salim. Yesterday, jana usiku nikiomba. By the way, usiwahi hesitate kuomba na usiwahi kataa kuomba. Unaona? Don't ever forget to pray. Unajua sasa zile last time wenye walini capture.
Pemba. Na unajua wewe nilikwambia kitu moja. Tukae hapo tumalize kuomba. Wewe mara sijui nakunywa maji, sijui nini.
Si ndio usikie sasa? I think sijui ni hizo hivyo zilikuwa zinanieka thirst. Sijui ndio nilikuwa nasikia kunywa. Unaona dryness kwa throat ka desert. Hivyo sasa ndio nilikuwa natamani sana kukunywa maji. But nika realize ai, venye walini capture nikasema ama mimi ndo siombi. Ama kuna vile nimemess up kidogo, God hataki kuni, as in kuna place nimemess ama nini mbaya. Sasa nikaamua nikajiuliza uliza maswali, nikajiuliza uliza maswali. Never forget to pray.
I will never forget to pray.
Usiwahi sahau kuomba. Cause mimi najua I forgot what I was doing. As in like the devil came and possessed my mind. Yani nikasahau nilikuwa naomba, hata nilisahau niko na wewe. Mimi akili yangu tu ilikuwa na focus maji, maji ya kukunywa. So I went and took water, drank. Only to realize najipata sijui wapi. Sijui najipata wapi. Unconscious, yani sina nguvu. Yani hadi sifikiri, unaona, sifikiri. Until when tena najikuta tena niko huku. Sasa nashangaa. Maybe nilisikia tu ni wewe ulikuja ukaniokoa.
Ndugu yangu manzee, mimi and Jonte over here tuling'ang'ana ndugu yangu.
Asanteni man.
Tuling'ang'ana, tuling'ang'ana ndugu yangu.
Brothers. There is a saying that goes, undugu ni kufaana, si kufanana. Man, venye umenifaa hivyo maybe the next.
Sasa kufanana na kufanana different ni gani?
Okay. Undugu ni kufaana, si kufanana. As in, unajua undugu, sema mimi na wewe ni mabrother.
Kufanana na
Tuseme for example tunafanana na tusaidiani.
Oh.
So maybe undugu mimi si brother yako, wewe si brother yangu. Lakini tunafaana kwa jambo moja, kama vile tunafaana sasa kwa injili ya Mungu. Unaona?
Sasa nafanana kwa injili.
Kufaana.
Si kufanana.
Nimesema undugu ni kufaana, si kufanana. Au sikii?
You're making things complicated. Undugu ni kufaana, si kufanana.
Si kufanana.
Oh, ile kwa kumaanisha yani undugu si ati lazima ni kwa your twin brother ndio unisaidia.
Hivyo.
Lazima kufaana.
Lazima tu like mimi na wewe sasa tunafaana. As in, wewe unanipatia word na tufanani.
Hatufanani. Hatufanani.
Unanipatia word na kupatia word. Unaona vile tunajengana as we go. But the last night when I was praying, nilipatiwa revelation. Kuna msichana, sijui ni msichana anatoshana aje, msichana tu mdogo tu hivi, ambaye ni I think a spirit kama alikuwa
Di? Sijakupata vizuri au
a spirit. Kuna a young lady,
young lady, eh?
a spirit mwenye aliuawa.
Eh?
Hebu acha nijaribu kukumbuka mwenye aliuawa. Yeah, there's this young lady mwenye aliuawa.
I think her spirit ilikuwa inakukujia. Sijui, ilikuwa ina mi venye nilikuwa as in my dreamland nilikuwa naona akikwambia wewe ndio ulikuwa nini, wewe ndio ulikuwa witness nikiuliwa.
Mimi nilikuwa witness.
Akiuliwa, wewe ndio ulikuwa witness akiuliwa, wewe ndio ulikuwa witness akiuliwa. Sasa nilikuwa nataka kuja kuuliza ni nini hii, nani aliuliwa wewe ukiona?
Who can be that? Mimi sijui. Hakuna vile
Cause nilikuwa nasikia ati I was a witness. Who is Sally?
ni mama msichana.
Ni msichana, a young lady. Young lady.
A young lady, a young lady. A young lady.
Yeah, it was a young lady. Jana usiku nikiomba, God gave me this revelation.
Revelation.
It was just like a vision. Yani nilikuwa tu naiona hivi. Salim ndo huyo hapa, kuna msichana amesimama hapa in form of a spirit akisema wewe ndio uliniua. Ah, wewe ndio ulikuwa witness nikiuliwa. Nataka unisaidie.
Sasa ni spirit ananiambia ama ni ananiambia?
Spirit inakuambia. Like ni spirit.
Ndugu yangu hawa uko sure kidogo umepiga nini bana?
Hebu angalia macho yangu, do I look like I'm joking?
Sasa
Si jokes.
tuweze tukubali serious. Lakini sasa tuko serious. Unajua this is a godly thing. It's a godly thing. Like the spirit ilikuwa ina mini.
Like naweza kuambia aje? Venye tu nimekuambia hivyo.
Like spirit yake imekuja kanambia, "Salim, you are the witness."
Sawa, ilikuja me I saw a vision. Maono. Salim was there. That a certain girl was there. But in form of a spirit. Unaona? In form of a spirit. Alikuwa anasema wewe ndio ulikuwa witness nikiuliwa. Nataka uende unisaidie ku revenge. Swali yangu ni hii. Kuna msichana yote mwenye aliuliwa in your presence?
That was a dream.
Dream. I don't know it will come to happen or I don't know. Sijui.
Honestly, what I can say, God is really trying to show us something. There's something God is trying to show us, honestly, that we are not capable of, like seeing it or something. But I think God is trying to show us something, honestly. What unaona? What could that be, honestly? What do you think about that? The girl, it's kind of a girl.
Yes, it's a girl. She's a girl.
Description yake, because nimeweza kuona kama ono. Nimeweza kunikujia ati kuna msichana hayuko mbali na hapa and he really needs our help. And the girl is kind of, sijui amevaa dress ama amevaa longi, sijui shati ya sijui ni grey ama white,
Mi kwa maono niliona shati ya white na longi ilikuwa jeans ama ilikuwa jeans ya blue hivi.
shati ya white, jeans ya blue. Then we are seeing mimi naona I'm seeing a grey t-shirt and a blue jeans.
Kitu kaa hiyo.
A grey t-shirt and a blue jeans. That's what I can see, honestly. No. Yeah. So what do you say, bro? Tuanze kutafuta msichana, mnaonaje?
I think so. Tunaweza mtafuta. Umesema you feel like she's around here.
I feel like she's around here some few meters, like some few kilometers from this place, honestly, vile naona. That's what I'm thinking. That's what I'm thinking about. That's what I'm thinking, honestly. Because this place, hii place niko new to this place and wewe ndo tukutane huku, but I honestly I'm not sure if kama ko around of this place, sijui kama, yeah, that's what I can say.
But acha tujaribu kumtafuta. I think ako hapa.
Yeah.
Hata mi I feel like her presence.
You feel like sasa help moja mimi najiuliza anataka help gani sasa kama alikufa? Also like God is trying to tell us to help ama
I think because she told you via my dream that I've been killed and you are my witness and I need your help to revenge.
Can you know his name, her name?
No.
I think let us go and look for her. Tuone kama tunaweza mpata. And God is going to show us the real way.
But hata mimi na feel ako hapa. Somewhere around here.
Unaona? So bro, honestly, unajua mimi sijui tunaenda.
Wewe twende tu nikuonyeshe.
Sasa unaonyesha nini sasa?
Somewhere huko.
Unajua huku mimi naogopanga huku, naogopanga huku sana, naogopanga huku sana.
So unaogopa nini huko?
Naogopanga huku sana.
Huko hakuna kitu.
Sasa huku. Ah, sasa huku tunaenda wapi huku?
Nja. Like somewhere.
Ha? Samu aje?
Ah,
Una excuse? Mbona milango ya tu ni huyu?
Yes.
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Salim, naitwa Vini.
Vini.
So nilikuwa nauliza unaitwa nani kwanza?
Sara.
Sara. Mbona tunaona tu ni kama ni huyu. Unaishi huku?
Ndio nilikuwa naona vision sura nikaa ni yake.
Tunaweza kuuliza kitu dakika moja. Uko na haraka?
Ah, niulizeni tu.
Huyu Vini muulize.
Sasa mimi namuuliza ni wewe ndio nafaa umuulize.
So wewe ulikuwa nayo ndoto.
Nilikuwa nimepatiwa nini? Eh.
Ulikuwa na ndoto. Uko na mama au uko na step mother?
Step mother.
So kumaanisha mamako alikufa?
Mhm.
Bro, ni yeye. Mbona tunaona ni kama kitu mbaya itakufanyikia leo? Naona tu kitu mbaya itakufanyikia.
Mimi.
Wewe eh.
Haya, mbona nimeishi hizi miaka zote haijanifanyikia?
Jana usiku nilikuwa na ndoto. Mali nilikuwa na nikazi nikaa spirit yako ilikuwa inaambia huyu. Sijui ati yeye ndio witness venye uliuliwa.
Witness.
Ulikuwa unamwambia ati yeye ndio witness, sasa akusaidie kunini? Akusaidie ku revenge, kumkuua mwenye alikuua.
Ai, mimi sasa.
She's the one.
Na vile tu ulisema shati ya white na long ya blue.
Yes, unaona nilikwambia ni hivyo tu.
Tufanyaje Vini? Unaonaje tufanyaje? Juu mimi naona ni kama anaweza uawa. Kama unaweza kumount. Vini unaonaje?
By the way, sisi watu wabaya. Si kitu tu nakuja ni kukusaidia, si hatuna ubaya.
Unisaidia aje?
Nitakwambia aje. Okay, like sisi wale mavijana azini. Unajua kwa mentality yako unaweza fikiria hao ni wale vijana ati maybe wanakuja wana azi
Kama tumekuja yani kumkatia yani tu relationship tu kama hiyo.
kitu kaa hiyo. Lakini si hivyo. Sisi ni wasee wa God sana, tunapenda Christ. Christ ametuokoa by the way.
Napenda Mungu.
Yeah. So
Mwenyewe ni wale vijana hapa kwa mtaa. Sumbua watu.
zi si hatusumbuanangi. Zi.
Ona, mimi naomba tu tusikize. Tumekuja hapa kukusaidia. Na huyu jana alikuwa na vision, akasema msichana amevaa white na long ya blue. Of which najua tu ni wewe.
Ni yeye, si ati ni yeye. Ni yeye.
Sasa tufanyaje? Unaona nimeweza kuresist. Tufanyaje? Juu honestly nilikuwa na plan tupeleke kwa Prophet Walter aende huko alindwe.
Ah,
Juu mimi vile naona ni kama anaweza uawa.
by the way, aende alindwe, you know, a prophet.
Unaonaje?
But nani analinda prophet? Si ni God. Sasa God bado atamlinda tu.
Haya ni Mungu. God atamlinda. Sasa what is your suggestion? Unaonaje? Na by the way usikuwe na wasiwasi tuna record. Tunapenda kurekodi vitu mingi mingi, unaona? So usikuwe na wasiwasi tukirekodi.
Unaweza kuona shangani tuna record. Na try ku create awareness God ako. Unaona?
So Vini unaonaje? Tunaweza kupeleka mahali?
Mi hadi siwajui.
Fanyaje bro man?
Sasa sijui kile utafanya Salim.
Unasema utujui, si tumejuaje uko na step mom? Tumejuaje unaishi huku? Tumejuaje hizo vitu zote?
Sasa hiyo mimi sijui. Mi hadi sijui, siwajui, sijai waona.
Haijalishi, lakini sisi tumekuja hapa kukusaidia. Tumekuja hapa kukusaidia na Mungu anajaribu kutuambia tukusaidie honestly. Unaona? Tumekuja hapa tukusaidie.
Yeah, that is what we are trying to do honestly as God's people. So ni wewe tu uamue kama yani ni wewe tutaamua, ni wewe tunafaa kuamua. Sasa sijui tutafanya aje. Vincent, si unipatie idea yake. Juu pia
Kuna mama mwenye hakupendi kwenyu. Like umesema uko na step mom, si ndio? Huyo mama anakupenda ama hakupendi?
Stepmother ananipenda kwa nini?
Yeah. Sana.
Eh.
Wewe huoni kama kuna some negativities kiasi? Endelea Salim.
Mimi honestly mimi hadi sijui niseme nini juu hii mission ilikuwa wewe ndio ulipatiwa maono, mimi hadi sijui niseme nini. Unaona? Mimi naonelea tu haki Mungu ni kama Mungu anatuma kweli tukulinde, ni kama tukusaidie. Unaona?
Mbona mimi siwaamini?
Yeye, habari zenu?
Mzuri, mzuri sana.
Kwa wazima, mnaendeleaje?
Tuko wazima. Tuko salama.
Endelea salama.
Na umeenda shule?
Eh, nimeenda.
Bado hujaenda?
Nishaenda.
Au mnajuana?
Mama ni mzima, anaendeleaje?
Yako mzima. Ako mzima.
Utamsalimia.
Mm.
Na we unafanya nini hapa?
Mnajuana?
Eh.
Ni nani?
Sikuja tuende hivi.
Rafiki ya stepmother wangu.
Hapana, usiende, usiende.
Usiwe.
Ah, unamjua.
Usiende, kuja, kuja, kuja Jonte, nini itafanyika?
Kwa nini inaonekana nusa smelling something that is not going on well?
Mbona namuita? Ha?
Kwani amemuita?
Mbona namuita? Tufanye aje?
Jaribu kufuata.
Sasa amesema ni sister step mother wake.
Rafiki ama?
Rafiki. Hapa kuwezi kuwa na shida ama
Haya, lakini wewe kumbuka tu your closest friend is your enemy. Your closest friend is your enemy.
tufanyaje? Tuwafuate ama?
Acha tu aende.
Mimi naona tuwafuate. Naona tuwafuate.
Tuwafuate.
Tuwafuate. Tujue huyu mama vile nimemwangalia anakaa mchawi. Mama anakaa mchawi.
Ama huyo amekuja kumchukua aende amuue. Venye nilionyeshwa. Hebu enda ujaribu kuangalia.
Mshika mic nimwangalie.
So guys, tusiwahi amini mtu. Tusiwahi amini mtu. Even your closest friend is your enemy. Your closest friend is your enemy. Anaweza kuwa amemchukua ama ni yeye. Maybe ni yeye jana usiku ndio hiyo vision ilinikujia. Maybe ni yeye. Maybe ni yeye. Because hadi understanding man sielewi nini hapo. Sijui jamaa ameenda wapi. Sijui jamaa ameenda wapi. Sijui mali ameenda yani. Huyu jamaa amekawia aje. Huyu jamaa ameweza enda kufanya nini huko John? By the way, nilikuwa tunawaambia, unaona your closest friend anaweza kuwa nini? Closest ni oya rada, rada bro. Ni
Huyo dem, sijui nimefanyika. Hapo nimekaa nimempata kama amelala chini, sielewi.
ah.
Sielewi bro.
Amelala chini na tulimkataza kufuata fuata watu.
Amelala chini. Watu tumwangalie before sema tumemuua.
Hebu twende, hebu twende, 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 twende. Hakuna wapi bana? Nionyeshe.
Enda.
Hakuna wapi?
Ndio, ndio.
Eh. Wallahi ni yeye. Hiyo tutoke hapa kabla tuangushiwe ngori bro.
Kama tutoka hapo before tukujiwe.
Before tuangushiwe ngori tu.